Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media MOBA News, hii ni idhaa ya Kiswahili. Msomaji wenu Isidore Kashulu na kwanza ni mtasari. Mtu mmoja kwenye tuhuma inayomkabili Gildara Ngoi Kiwelewele na Padre Cyprien Kamengwa ametoroka jela ndogo la polisi siku moja baada ya kukamatwa wiki iliyopita na polisi mlinzi wa zamu amekimbia. Usafiri wa meli ndani mwa ziwa Tanganyika umerudi kama kawaida baada ya kusitishwa kufuatia upepo mkali unaofahamika kama Sabasaba kuvuma kwa kishindo kwa zaidi ya wiki tatu mwezi huu Julai. Na afisa mkuu wa polisi Kanali Emmanuel Chienga amewataka umma kuondoa hofu dhidi yake kuhusiana na juhudi ya kuwatafuta wahusika wa njama ya kutaka kuuawa askofu wa kanisa Katoliki jimbo hilo la Kalemi Kirungu. Habari kamili. Mtu mmoja mshukiwa kwenye njama ya kutaka kuuawa askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kalemi Kirungu mkoani Tanganyika ametoroka jela ndogo la polisi mjini Mobapur siku moja baada ya kukamatwa na askari polisi mlinzi wa zamu amekimbia. Amethibitisha taarifa hizo afisa mkuu wa polisi Kanali Emmanuel Chienga na kwamba wanaendelea kutafutwa. Chienga amethibitisha hayo siku hii ya Jumapili Julai 29 akitaarifu kusafirishwa kwa washukiwa hao Gildara Ngoi Kiwelewele, Padre Cyprien Kamengwa na hakimu Guillaume Kibo Kalito mjini Kalemi siku ya Jumamosi Julai 28.
Ndiyo, taarifa hiyo ni kweli, na huyo bwana ni Jean Paul Kamona ambaye ni percepteur kwenye Centrale Hydroelectrique Ngwando Famba. Hakukimbia kisha siku moja, lakini kisha masaa machache, yaani alipoweka korokoroni ameweza kuzungumuza na askari polisi ambaye alikuwa kwenye ulinzi na amekimbia na askari polisi huyo, hakika amekimbia na amekimbia wote pamoja.
Bado ukweli sahihi kuhusu tuhuma hizo kufahamika. Washukiwa hao watapandishwa kijimbani katika mahakama kuu ambapo watatoa maelezo zaidi kwa tuhuma hiyo inayowakabili. Kwa maoni tofauti miongoni mwa waumini wa kanisa hilo na hata miongoni mwa umma. Kufikia hivi sasa ni watu watano waliozuiliwa, kati mwao Gildara Ngoi Kiwelewele, Padre Cyprien Kamengwa, Padre Kisomanga, Padre Kilasa na hakimu Guillaume Kibo Kalito, huku wengine washukiwa wanaelezewa kukimbia kwa mujibu wa polisi. Usafiri wa meli na boti ndani mwa ziwa Tanganyika umerudi kama kawaida baada ya kusitishwa kufuatia kuvuma kwa kishindo upepo mkubwa ufahamikanao kama Sabasaba kwa zaidi ya wiki tatu mwezi huu Julai. Mkuu wa forodha kwenye bandari ya Moba Katende Nsenga Polidoro Israel amesema, na hapa na mnukuu: "Tumekuwa tukisubiri meli ifike hapa Moba kutoka mjini Kalemi, ndo na sisi turuhusie meli kuondoka Moba kwenda Kalemi. Ndiyo meli mbili zimefika Moba kutoka Kalemi na sisi tumeruhusu meli mbili kwenda Kalemi siku ya Jumamosi. Na siku hii ya Jumapili Julai 29 meli moja itaondoka kwenda Kalemi. Kweli tumeruhusia meli na boti kusafiri ndani mwa ziwa Tanganyika, kwani tunashuhudia upepo umetulia." Mwisho wa kumnukuu. Siku hizi mbili kuna msongamano mkubwa kunako bandari kuu ya Moba ambapo wanabiashara, mizigo na abiria wanachelewea. Afisa mkuu wa polisi Emmanuel Chienga amewataka umma kuondoa hofu dhidi yake kuhusiana na juhudi ya kuwatafuta wahusika wa njama ya kutaka kuuawa askofu wa kanisa Katoliki jimbo hilo la Kalemi Kirungu. Chienga alisema hayo wakati kukiwa na maneno maneno yanayotaka kumhukumu pia kuhusika na njama hiyo ya kupangwa kuuawa askofu Jean Christopher Amade Aloma. Watu wengi wanaswali kwa nini kanali wa polisi amebaki kimya tangu mwezi Mei Gildara Ngoi Kiwelewele hakukamatwa hadi akamatwa mwezi huu Julai. Chienga alisema imempasa kujihusisha zaidi ya njama hizo.
Hakuna shida yoyote na wala sihusike. Najua ni mambo inazunguka kwenye raia, lakini ni wale ambao hawatupe mafikiri mbali. Mtu anakuja ananipatia jambo, mimi ni mesure gani nitakamata? Kama vile ofisa nafanya utafiti, ninachunga na réunir maéléments, tunaita maéléments de preuve, Kwa mfano ma message ananitumia, kwa mfano tunazungumuza kwenye simu na muweka kwenye kumrekodi, hiyo yote kwa tunazungumuza na tia video ile yote maelema na imaliza hadi mwisho. Lakini kama vile par mesure de prudence, mbele ya hiyo yote niliwajulisha wakuu viongozi na nilibaki en contact nao kwa kuwajulisha ya kuwa tunaendelea kufata na kuweza kukamata madisposition fulani ambapo isiruhusu askofu kufika mahali kama na hapa hadi tuweze kufikilia lengo. Na lengo tulifikilia ni hiyo, yaani mtu asiseme kama hakumkamata toka mwezi wa tano, kwa kuwa mwezi wa tano hakukuwa chochote, il fallait ku réunir ma élément de preuve zote kadi natoka kusema.
Kanali wa polisi aliendelea kuitisha wakazi wa eneo hili kuondokana na masuala ya ukabila.
Nitaendelea kuisema siku zote, ni kukubali communauté zingine zikuwe intégrées. Hapana kusema kwa kuwa kuko communauté fulani kuendelea tu kupiga siku zote, hii ni communauté yetu, hii ni mugini yetu, mugini yetu itakuwa gérée politiquement, mugini yetu itakuwa, mugini yetu itakuwa, mugini yetu itakuwa. Pana. Kwa kuwa mgeni fulani akafika, mgeni anaweza kuwa analeta ni development. Ninaendelea kuisema siku zote, kwa kuwa nchi zozote ziliweza kuwa développées, unakuta wageni wanao ndani. Tuliona wa ministre ba noir de congolais bali changer nationalité, mais ni biko bana changer nationalité mais d'origine congolaise ama d'origine français, du moins d'origine guinéenne, banafanya ma ministère kuma gouvernement ya France. Tukamata ta mfano ya Obama, iko américain mais d'origine kenyane. Est-ce que hakuikala? Ni kusema watu wasirimuke, hapana kusema mimi hapa ni kwetu, sisi sote ni watoto wa Kongo.
Juhudi zetu kuwapata mapadri kujibu dhidi ya jambo hilo hazijafanyikiwa, kwani mapadri waliopo wanajizuiza kusema lolote kuhusu na jambo hilo. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Media, Moba News. Mbunge mmoja kwenye serikali ya mkoa wa Tanganyika amekiri serikali ya jimbo hilo kushindwa kutekeleza maslahi ya umma katika tarafa la Moba. Tarafa la Moba ambalo uchumi wake unatokana na kilimo, kifugo na kivuvi na rasilimali ya udongo inakumbwa na majanga ya ukosefu wa barabara ya kufaa, usalama mdogo, huku bandari ikiwa katika wasiwasi wa maporomoko na majanga mengine chungu nzima. Dieudonné Kasama, mbunge wa wingi wa urais, alikiri hilo huku akisema kusikitishwa na baraza la bunge la mkoa huo kubaki bila ya kazi kwa zaidi ya miaka miwili hii leo.
Bunge haisiège kabisa, hiyo nakwambia ni kweli kabisa, kwa sababu ya incompréhension yenye kuwa katikati ya mabunge. Leo hii tunaanza kuona kama huko wabunge wenyewe wanaenda wanasaulika mission yao, na wakati mbunge anasaulika mission yake, imagine kutakuwa nini? Pahali pa kwenda na maslahi ya raia, anakwenda na maslahi yake, na raia iko mkushindwa kutosha mihindi Kibondwe kuleta Kirungu au kuleta Moba Poro. Me ule mbunge anakwenda anafika kule anafanya maslahi yake. Uniambie sasa, eske kabisa kabisa barabara inaweza kutengenezwa?
Niseme kwamba na wewe ni mbunge, tuseme mumeshindwa kufanyikiza maslahi ya umma.
Kwa jumla naweza kusema kama batu wa chakula ni kuchagula njo kutatuletea ile vitu yote, kwa sababu tutavote utile.
Wakati huo amewataka umma kuwa makini kwa uchaguzi ujao, kuhakikisha wanachagua mabunge watakaokuwa na uwezo wa kutetea maslahi ya umma bungeni. Na hatimaye kesi 32 zilizoko kunako gereza kuu la mahakama ya amani ya Moba zinatarajiwa kumalizwa kusikilizwa na kuamuliwa siku hii ya Jumatatu Julai 30 toka ilipoanzishwa hapo Jumanne wiki iliyopita. Hayo ameyasema hakimu mkuu kunako tribunali ya mahakama kuu ya mkoa wa Tanganyika, Simplice Lubaba Shimbi, ambaye anaendesha kesi hizo. Na huo ni mwisho wa idhaa ya Kiswahili. Kwa kukamilisha, uwapate na mtasari wake. Mtu mmoja kwenye tuhuma inayomkabili Gildar Ngoi Kiwelewele na Padre Cyprien Kamengwa ametoroka jela ndogo la polisi siku moja baada ya kukamatwa wiki iliyopita na polisi mlinzi wa zamu amekimbia. Usafiri wa meli ndani maziwa Tanganyika umerudi kama kawaida baada ya kusitishwa kufuatia upepo mkali unaofahamika kama Sabasaba kuvuma kwa kishindo kwa zaidi ya wiki tatu mwezi huu Julai. Na afisa mkuu wa polisi Kanali Emmanuel Chenga amewataka umma kuondoa hofu dhidi yake Kuhusiana na juhudi ya kuwatafuta wahusika wa njama ya kutaka kuuawa askofu wa kanisa Katoliki jimbo hilo la Kalemie Kirungu. Nikiwashukuru Chief Officer Atanazi na Coordinator Manager Christian Jorgan na wote walioshiriki idhaa zetu za Kiswahili. Mimi ni Isidore Kashulwe, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Tuwe macho, kura yako ndo kombozi wa nchi. Tuwe macho, sidanganywa na vitenge na sabuni. Tuwe macho, zamani tulachagua litufanyia nini? Raia tunateseka, tetezi wetu nani? Kongomani tunalia, wapi tutapata mtetezi? Raia wanaumia, mkombozi wetu nani? Miradi waloahidi mpaka sasa hatuioni. Kila alichokisema ni kampeni sizo za kweli. Sidanganywe na vitenge na sabuni tu, ukajauza nchi yako kisa umasikini. Amani hatuioni, makazi hazipatikani, raia tuko tabani. Kongomani, uchaguzi umefika, tuwe macho, tuchague viongozi wanaotufaa, tuwe macho, kura yako ndo kombozi wa nchi,